Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Mungu anaendelea kuwaongoza, Mungu anaendelea kuwalinda, Mungu anaendelea kutupigania katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kusali. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, naye hutenda. Tusichoke kumtumainia Mungu. Usikate tamaa, eka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Ukiweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo ambayo Mungu anaenda kukutendea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakufanyia mambo makubwa ya kumtukuza yeye, atakutendea mambo makubwa ya miujiza, atakutendea mambo makubwa ambayo itafungua njia zako. Kwa hivyo endelea kumtumainia nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia nina matumaini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu, mmehubiriwa katika parokia zenu, mmepokea Ekaristi, na tunaendelea mbele na kumfuata Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Yoshua sura ni ya 6, tasoma mstari wa 20. Basi watu wakapiga kelele huku mabaragumu yanapigwa. Watu waliposikia sauti ya mabaragumu walipiga kelele kubwa, na kuta za mji zikaanguka chini kabisa. Mara watu wakauvamia mji, kila mmoja kutoka mahali aliposimama, wakauteka. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kuta za mji zikaanguka chini kabisa. Kuta za mji zikaanguka chini kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoongea kuhusu kuta, tunaongea kuhusu vizuizi. Kuta zitakuzuia kuingia au kutoka. Unaweza kuwa unataka kuingia mahali, lakini kwa sababu ya hizo kuta, kwa sababu ya kuta ambazo zimewekwa hapa mahali, unashindwa utaingia namna gani? Unashindwa unapitia wapi? So hivi ni vizuizi, vizuizi vinavyotufanya tusiingie katika maisha, tusikutane na baraka zetu, tusikutane na yale ambaye Mungu ametupangia. Lakini siku ya leo kuta zote lazima zitaanguka chini na zitaanguka chini kabisa, ili tuweze kupata access. Tuweze kupata access na kuingia na kuchukua kilicho chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoangalia kwenye somo la leo, kwenye mada yetu ya leo, naomba tukatembee na hili somo la Yoshua kuanzia mstari wa kwanza, sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Milango ya kuingilia mjini Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Milango ilikuwa imefungwa kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasifanye nini? Wasiingie. Tunazuiliwa kuingia. Ukisikia milango imefungwa kwa ndani, pengine ni komeo, kufuli, nini nini zimetumika huko ndani Kufunga kabisa, kutuzuia kabisa ili tusiingie. Kuna mambo wanafanya huko ndani hatuwezi tukajua. Kwenye kampuni yako, kwenye taasisi yako, mahali ambapo unafanya kazi, kuna mambo inaendelea huko ndani, wamekufungia nje, hauwezi ukajua. Wameweka ukuta, hauwezi ukajua yanayoendelea huko ndani. Hauwezi ukajua wanapanga nini. Inakuwa kama ni siri ya wale ambao wako tu ndani peke yake, ile hali inafaa tuwe huko ndani tukijua nini kinaendelea. Inafaa tuwe ndani tujue ni mambo gani yanayofanya nini, yanayoendelea. Lakini unapata wametufungia nje. Watatufungia kwa njia gani? Wanaweza tumia sheria zao, wanaweza unda mbinu, wanaweza chaguana wenyewe, wanakutenga, wanakuweka kando, muradi tu usijue ni nini kinaendelea kule ndani. Yaani milango ya kuingilia mjini ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Wameweka vifungo vyao kwa ndani. Hii ni siri ya ndani. Kuna watu ambao wanafunga maisha yetu kutoka ndani. Hauwezi ukaingia, hauwezi ukapenetrate ujue nini kinaendelea huko ndani. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Wakishafanya hivyo, huwezi ukatoka, huwezi ukaingia. Huwezi ukatoka uende kujitafutia, huwezi ukarudi ukaingia ndani utafute pengine hapa ndani utafute kitu utumie, hauwezi. Wanafunga kona zote. Wanafunga kona zote. Wanafunga kona zote zenye zingekufanya ufaidike, upate kakitu kakusaidie. Wanazifunga zote. Tumsifu Yesu Kristo. Wanazifunga zote. Tuko na watu kama hao, tunakaa nao, tunaishi nao, tunafanya nao kazi. Kazi yao ni kufunga mahali popote ambapo tungepata kitu. Wakiona unaenda kupewa promotion mahali, watazuia, hata watakuandikia ripoti mbaya. Wakiona kuna kitu fulani inaenda kuja katika mikono yako ikusaidie usonge mbele, upige hatua, watazuia ili isije katika mkononi mwako, isije ikakusaidia. Wakiona hata kuna mtu anataka kupea chochote, wanaweza muongelesha vibaya, wamwambia mambo mabaya kukuhusu wewe ili asikusaidie, Maisha yako isije ikainuka. Ukisikia watu wamekufunga, huwezi ukatoka, huwezi ukaingia. Wanataka ukakaa wapi? Huwezi ukatoka, huwezi ukaingia. Kwa hivyo wanataka ukae wapi? Au wanataka ukafanye nini? Hivi ndio unapata watu wamefunga maisha yetu ndani na nje, wamezuia progress yetu, wamezuia maendeleo yetu, wametuwekea vikwazo ambazo hazitusaidii kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Hazitusaidii kusonga mbele. Tunakaa tukiumia, tunakaa tukiteseka kila wakati. Tunateseka kila wakati, tunaumia kila wakati, maisha inakuwa magumu. Watu wamefunga, hatuwezi toka, hatuwezi ingia. Yaani ni stagnation. Wanataka ukae mahali pamoja, na hapo mahali ambapo uko ni mahali pa mateso, ni mahali hakuna chakula, ni mahali hakuna maji, ni mahali hakuna hata mshahara mzuri, ni mahali pa kuteseka na kuteseka na kuteseka kabisa. Amina. Hapo ndio wanataka ukae, na sehemu mzuri za kujijenga, za kujiendeleza zinakuwa kama ndio sehemu za kwao peke yao, wao peke yao, sio wewe. Watagawana hizo nafasi, kama ni za uongozi watashikilia wao wenyewe, lakini mahali ambapo ungepata chochote kikusaidie, wanakutoa, wanaweka watu wao. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakutoa na wanaweka watu wao. Jamani, tusipate tumefungiwa mahali kama hapo, alafu tunanyamaza, hatuongei, hatulalamiki. Umenyamaza tunafikiria ni sawa. Mambo haiko vizuri. Mambo haiko vizuri. Na kumbuka haya mambo ilikuwa inafanywa juu ya nani? Waisraeli. Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe kupitia njia ya ubatizo, sisi ni Waisraeli, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Huwa nawaambia kwamba Muisraeli, Myahudi hachezewi. Hachezewi. Unapojiachilia watu wanakuchezea, hata Mungu anakushangaa kwa sababu wewe ni taifa teule lake nani? Mwenyezi Mungu.
Lake Mwenyezi Mungu. Usikubali ufungiwe milango. Usikubali uwekewe ukuta. Changamka na changamuka kabisa. Changamuka. Unateseka au unateswa na ila hali ni haki yako kuchukua kile ambacho kiko ndani na uweze kutumia. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama mtoto wa Mungu uko na haki zote. Uko na haki zote za maisha, uko na haki zote za kufurahia mali ambayo Mungu ametengeneza. Alafu watu wanainuka na kukufungia nje ili usifaidike. Wanakufungia nje ili usifaidike, ili usipate baraka. Ukae chini unaumia, ukae unateseka, ukae uko tu, uko tu. Watu kwa sababu wamekufungia nje, wamefanya maisha yako inakuwa tu unaishi tu kuishi, bora tu umeamuka. Wamekufungia nje ya ndoa, nje ya kazi, nje ya uzao, nje ya miradi ya maendeleo, nje ya promotion, nje ya mshahara mzuri. Wamekufungia nje. Wamekufungia nje ya afya mzuri. Unajipata hata afya yako ya mwili inakusumbua. Watu wamekuwekea ukuta wakasema hautaipata nini? Amani. Hautaipata amani. Sasa siku ya leo Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, angalia, mimi nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake na askari wake shujaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mimi na wewe ni sisi wa Israeli, Mungu atautia mikononi mwako, mikononi mwangu na wewe, mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake, yani finished, na askari wake shujaa, tegemeo lake, wapiganaji wake mashuhuri. Mungu atawatia mikononi mwako. Watu ambao ulikuwa unaogopa, Mungu anaweka katika mikononi mwako. Watu ambao ulikuwa unaogopa, Mungu atawatia mikononi mwako.
Huu mji ambao watu wengine wanasherekea, wanafurahia na wewe unafungiwa nje, Mungu anaenda kuutia mikononi mwako. Kwa hivyo aina zote za ukuta ambazo zimewekwa ili kufanya maisha yetu, kufanya maisha yako mimi na wewe ikuwe magumu, hizo ukuta Mungu mwenyewe anaenda kuangusha. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo ukuta Mungu mwenyewe anaenda kuangusha. Mungu mwenyewe anaenda kufanya nini? Kuangusha. Angalia, Mungu anasema nitautia mikononi mwako. Mungu akishaweka mji mkononi mwako na falme wake na jeshi lake kali ameweka mkononi mwako, uko na unaweza fanya chochote kwenye hiyo nchi. Unaweza ukafanya chochote kwenye huo mji. Uko na mamlaka katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Uko na mamlaka. Wewe na wale watu wenye silaha wote mtauzunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku 6. Yaani wewe Joshua, wewe ambao unanisikiliza na wale watu wenye silaha, tumsifu Yesu Kristo. Kumbe watu ambao tunaenda kuzunguka nao ni watu ambao wako na silaha. Hatuendi kuzunguka na watu ambao hawana silaha. Tunazunguka na watu ambao wako na silaha katika mkononi mwao. Hawa watu wenye silaha ndio tunaenda kuzunguka nao. Tumsifu Yesu Kristo. Vita vyetu ni vya kiroho. Sasa hapa tunahitaji silaha za kiroho. Tunahitaji silaha za kiroho. Silaha za kiroho ni maisha ya sala, maisha ya sakramenti, neno lake Mwenyezi Mungu, maombi ya kutumia watakatifu na novena, rosari, maisha matakatifu. Hii yote inakuwa ni silaha yako. Neno lake Mwenyezi Mungu, kushiriki katika misa takatifu, kupeleka nia zako katika misa takatifu. Nia yangu ni hii. Padri anakuombea na kusomea misa. Utashangaa Utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atakutendea katika maisha yako. Mungu atakutendea na atatenda mambo makubwa katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe na wale watu wenye silaha Mtauzunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku 6. Haya ni kama maombi ya novena. Unaweza fanya novena ya siku 3, novena ya siku 5, novena ya siku 7, novena ya siku 9, wengine 21, wengine wanafanya novena ya siku 54 days. Kizunguka. Maombi ya Yeriko. Tumsifu Yesu Kristo. Fanya Jericho walk nyumbani kwako. Zunguka mji wako. Zunguka familia yako. Unapozunguka ukisali, ukimaanisha Mungu anaendelea kuyeyusha hiyo shida. Mungu anaendelea kuifanya iishe nguvu. Mungu anaendelea kuifanya iishe nguvu. Endelea kuzunguka. Maombi ya Jericho. Jericho walk. Hapo kwako. Hilo shamba lako ambalo liko na makesi kila wakati, lifanyie maombi ya Yeriko. Biashara zako ambazo hazifanyi kazi, hazileti faida yoyote, zifanyie maombi ya Yeriko. Mjengo wako ambao hauishi, ulianza nyumba sijui miaka ngapi haiishi, ifanyie maombi ya Yeriko. Wayeyushe nguvu. Watu ambao wanakutesa na kukusumbua kila wakati, fanya maombi ya Yeriko. Maombi ya Yeriko inakusaidia kuteka nyara, kuteka hiyo sehemu, kuteka hiyo ofisi, kuteka hapa mahali, na panakuwa chini yako, panakuwa chini yako. Hivyo ndio, hayo ndio maagizo ambayo Mungu anapeana. Kumbuka mali yako iko hapa ndani na umefungiwa nje. Fanya maombi ya Yeriko. Kazi yako iko hapo ndani, fanya maombi ya Yeriko. Baraka zako, familia yako, mambo yako yako hapo ndani. Fanya maombi ya Yeriko. Unapofanya maombi ya Yeriko, utashangaa, utaona jinsi Mungu atakavyokutetea, jinsi Mungu atakavyokupigania, jinsi Mungu atakavyokufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakufungulia tu njia. Mungu atakufungulia njia. Sasa nawahimiza maombi ya novena ni muhimu katika maisha yetu ya vita, ya mapambano, kwa sababu vita ambavyo tuko ndani saa hizi sio vita za kushikiana bunduki au maneno ama kufanya nini, ni vita za kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, angalia mambo ambayo inaendelea katika ulimwengu. Tuko kwa spiritual war. Sasa nao pia upambane kiroho. Usipoteze wakati, muda wako na kuongea tu maneno pe pe pe, hapana. Piga magoti, sali. Angalia nchi zetu vile zinaendelea. Kuna mambo mengi ambayo haiko vizuri. Tunapigana na vitu ambazo hatuelewi. Kuna roho ya confusion, kuna roho ya stagnation ya kurudisha watu nyuma, kuna roho ya kutaka kuharibu tu chochote cha maendeleo, kuna maroho za kutaka kumwaga damu. Sisi ambao tunamtambua Mungu, ni wakati wa kupiga magoti na kusali. Ni wakati wa kupiga magoti na kumlilia Mungu. Tuambie Mungu, Mungu, hatutaweza. Fanya Jericho walk kwa sababu ya nchi yako, kwa sababu ya mkoa wako, kwa sababu ya wilaya yako, kwa sababu ya mtaa wako, kwa sababu ya tarafa yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye Jericho walk prayer. Lazima kuta zianguke, tuweze kupata access. Hatuwezi acha watu wanakula huko ndani na sisi tuko nje, na tunajua kuna chakula na pia share yetu iko huko ndani, wanaikula hata na ya kwetu. Makuhani saba, kila mmoja akiwa amechukua baragumu yake ya pembe ya kondoo dume, watatangulia mbele ya sanduku la agano. Tumsifu Yesu Kristo. Mapadri tukue mbele, sisi ndio tunawaongoza katika sala. Tumsifu Yesu Kristo. Na sanduku la agano linatufuata. Tunatanguliza Mungu katika hivi vita. Ni vita vya kiroho, ndio maana mapadri wako mbele. Ingekuwa vita vya kiulimwengu, majeshi na bunduki na panga na risasi ndio wangekuwa wapi? Mbele. Sisi tuko kwenye vita za nini? Za kiroho. Ndio maana mapadri wanakuwa mbele, mstari wa mbele. Tunapokuwa na shida, tujaribu kuwashirikisha mapadri wetu, watuombee, walipeleke katika sala.
Walipeleke katika sala. Wanaposali, wanapotuombea, na sisi tukijiunga na maombi yao, tutaona breakthrough kubwa yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tutaona jinsi Mungu atakavyotushindania. Tutaona jinsi Mungu atakavyotushindania. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatushindania tu. Mapadri watutangulie, sio wachawi, sio wapiga ramli, sio sijui watu wa kusoma nyota. Hapana, mapadri watutangulia. Wakati unakuwa kwenye mapambano, nani wanakutangulia katika maisha yako? Nani anakutangulia katika maisha yako?
Your medication makes me high.
Nani anakutangulia katika maisha yako? Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa utanguliwe na Mwenyezi Mungu. Inafaa Mungu akutangulie. Inafaa Mungu akutangulie. Katika siku ya saba mtauzunguka mji huo mara saba, huku makuhani wakipiga mabaragumu. Watakapopiga hayo mabaragumu kwa mlio mkubwa, na mara tu mtakaposikia huo mlio, watu wote watapiga kelele kubwa, nazo kuta za mji zitaanguka chini. Ndipo watu watauvamia mji, kila mmoja kutoka mahali aliposimama. Tumsifu Yesu Kristo. Maambiwa kitakachofanyika siku ya saba, vile tutazunguka wote. Mlio utakaposikika, ukuta zikianguka, utauvamia kutoka mahali penye uko. Tumsifu Yesu Kristo. Usiseme mimi naenda hapo ndio nivamie kutoka hapa. Hapana, mahali penye uko, kwa sababu kila mtu atakuwa na access. Kila mtu ataweza kuingia, hatazuiliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hatafanya nini? Hatazuiliwa. Kwa hivyo ukuta hazitatuzuia kuingia, kwa sababu kupitia kwa maombi zinaenda kuanguka. Kupitia kwa maombi kuta zinaenda kuanguka. Aina gani ya ukuta ambazo zinatutesa, ambazo zinatuzuia kusonga mbele? Ukuta wa laana. Watu wametujengea laana. Tunaandamwa na laana, tunaandamwa na mikosi. Ukuta wa laana siku ya leo tunauangusha. Laana kutoka kwa watu wa ukoo, kutoka kwa mababu zetu, laana zingine hata sijui zimetoka wapi. Kwa hivyo aina yote ya laana juu yetu Tunaimaliza. Tunaimaliza ili watoto wa Mungu waweze kaa vizuri kwa amani, kwa upendo, bila shida yeyote. Ukuta wa madeni yanakutesa. Ukuta wa magonjwa, ukuta wa wachawi. Wachawi wanakuloga kila wakati. Yaani siku moja nilisema kwamba umekuwa tu so easy, hata mtu ambaye anajifunza uchawi anajifunzia kwako. Acha mchezo. Ukuta ambapo watu wanatumia connection kutunyanyasa. Kuna watu wengine wanatumia baraka yao ya connections kwamba wanajuana na wakubwa, yaani kile ambacho wameamua ni hicho. Kitu kizuri kikitokea wakubwa wanapea wao. Tunaenda kuangusha huo ukuta. Ukuta wa ukabila, kwa sababu hautoki kwa kabila langu au letu, hatutakupigia debe, hatutakusaidia upate hii nafasi. Tutasaidia tu watu wa kwetu, tutasaidia tu watu wa upande wa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Watasaidia tu watu wa upande wa kwao. Ukuta wa ukabila au wa kuangalia kwa nchi ndio tusaidia watu, tunaenda kuangusha. Ukuta wa wachawi, ukuta wa laana, ukuta wa mikosi, mikosi zinakuandama. Ukuta wa ndoto mbaya za kishetani. Kwa hivyo aina zote za ukuta tunaomba Mungu akatuondolee siku ya leo. Ukuta wa kuchukiwa, watu wanakuchukia tu, wamekuvalisha kinyago cha kuchukiwa. Mahali popote unatembea watu hawakutaki. Ukienda kwa shangazi yako hakutaki, ukienda kwa wajomba hawakutaki, ukienda kwa your brothers and sisters hawakutaki, ukienda kazini hawakutaki. Ukuta wa vifo za mara kwa mara katika familia. Kwa hivyo siku ya leo tunaangusha aina yote ya ukuta ambayo imekushambulia wewe, ukuta wa kutokuwa na bahati. Yaani kitu kibaya lazima kifanyike tu kwako. Ukiona siku imeisha kitu kibaya kichafanyika, unashangaa, ai, leo imekuwaje? Tuta cancel zote hizo ukuta zote ili uwe huru, umtumikie Mungu, usimame na sadaka zako, usimame na sala zako, usimame na shukrani zako mbele zake nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mungu anaenda kuangusha hii ukuta. Ashakukabidhi huu muji katika mikono mwako.
Ashakukabidhi mji katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Joshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, libebeni sanduku la agano, na makuhani saba wachukue mabaragumu saba ya kondoo dume, watangulie mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu. Yoshua akawaambia watu, nendeni mbele, uzungukeni mji, nao watu wenye silaha waende mbele ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Walifanya hivyo. Tukisoma mstari wa 15 nasema, siku ya saba waliamka alfajiri na mapema, wakauzunguka mji huo mara saba kwa namna ile ile. Ilikuwa ni siku hiyo tu ambayo waliuzunguka mji huo mara saba. Ilipofika mara ya saba, wakati makuhani walipokwisha piga mabaragumu, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekwisha wapeni huu mji. Mungu ashakupa huu mji, Mungu ashakupa hii kazi, Mungu ashakupa hii ndoa, Mungu ashakupa huyu mchumba. Piga kelele, shukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ashakupa uponyaji. Mungu ashakupa ushindi dhidi ya maadui wanaokutafuta. Mungu ashaangusha ukuta wa maadui. Pigeni kelele kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekwisha wapeni huu mji. Usinyamaze. Piga nini? Kelele. Mungu ashakupa nini? Huu mji. Uko katika mikono yako. Uko katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka tuangalie katika maisha yetu. Angalia katika maisha yetu. Ni wapi umewekewa kizuizi? Ni wapi umewekewa vizuizi katika maisha? Ni wapi umewekewa vizuizi vinakuzuia kwenda kupokea kilicho chako? Umewekewa ukuta katika mambo mengi katika maisha yako, mpaka haufurahii maisha. Kila hatua ambayo unataka kuwekewa kufuata, kuna ukuta mbele yake. Kuna ukuta mbele yake. Kwa hivyo huu ukuta tutauondoa kwa njia gani? Kwa njia ya maombi ya Yeriko. Tumsifu Yesu Kristo. Nimwambia maombi ya Yeriko haina mchezo, jaribu utaona jinsi Mungu atakavyo kupigania. Unajua, angalia, mtu akiwa amesimama katikati na sisi tumemzunguka, tuanze kukimbia tukimzunguka, utapata huyu mtu ameanguka chini, yani ni kama anaanza kuchanganyikiwa, ni kama nini, kwa sababu vile tunamzunguka tukikimbia tukikimbia tukikimbia, ni kama tunamyeyusha nguvu, ataanguka chini. Sasa tunapozunguka hizo mashida zetu tukisali, tunapozunguka ukuta, utayeyuka, utaisha nguvu, utaanguka.
Haijalishi watu wanatumia nini ama walikuwa wakitumia nini, haijalishi, isikusumbue. Wewe sema mimi namtumainia Mungu. Ukuta uanguke, tuingie ndani. Mstari wa 20 unasema, basi watu wakapiga kelele huku mabaragumu yanapigwa. Watu wamefuata sheria. Watu waliposikia sauti ya mabaragumu walipiga kelele kubwa, na kuta za mji zikaanguka chini kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Walizunguka na sala, wakapiga kelele za ushindi, kuta zikaanguka chini. Vizuizi vilivyokuwa vinatuzuia tusiingie vikaanguka chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kaanguka chini. Watu hawataendelea kutuzuia kusonga mbele. Watu hawataendelea kututishia maisha. Hawataweka vizuizi kututarget sisi, kutulenga sisi, ili zitushike tuangamie, maisha yetu ishe. Hatutakubali. Mungu ametupa mamlaka na tumejua mali yetu iko wapi. Mali yetu iko wapi? Promotion yetu iko wapi? Wakristo, tunajua mambo yetu iko wapi. Tusinyamaze. Nataka prayer warriors, watu ambao watasali, watu ambao watazunguka mji. Kuzunguka mji kila wakati, hii ni kufunga na kusali na kusimama hata na sadaka yako. Tunapofunga na kusali, panga katika familia yako, unajua ukuta upi unakuzuia. Pengine kazini kwako kuna mfanyikazi mwenzako ambaye anafikisha mambo kwa boss wako. Funga na kusali, prayer and fasting. Unaposali, unapofunga na kusali, unapofunga na kusali ni njia moja ya kutusaidia, ya kukusaidia wewe kuyeyusha na kuangusha huu ukuta. Tusiwe na uoga. Tusiwe na uoga hata kidogo. Tayari Mungu ameweka huu mji mikononi mwetu. Ushindi uko upande wetu. Sisi kama watu ambao tunajitolea kwa kazi ya Mungu, tayari Mungu ametukabidhi ushindi. Tunaenda kuuteka huu mji. Tunaenda kuuteka huu mji na kuuteka kabisa. Usiogope kupiga kelele kwa sababu tayari ushindi umewekwa katika mikono yako.
Ushindi umewekwa katika mikono yako. Mungu amekuwekea mambo makubwa. Yaani unaenda kupigana vita ambavyo ushashinda. Unaenda kupigana vita ambavyo ushashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Kuta za mji zikaanguka chini kabisa. Yaani usiache zianguke kidogo, zianguke chini kabisa. Sambaratisha kila kitu. Sambaratisha kila kitu, akisha kiko chini. Ukishafanya hivyo, hiyo ndio kazi yako. Ndio unaenda kukutana kuchukua kilicho chako hapa ndani. Sasa sitaki maombi ya kuachia barabarani, kuachia njiani. Maliza. Tukisema ni siku 7 ni 7, siku 9 ni 9. Tunaachilia fire ni fire. Tusiseme tunaachilia fire na wewe unafanya fanya mchezo. Sema tunaachilia moto na wewe unafanya fanya mchezo. Hatutaki hiyo. Naomba tuwe watu wa moto kabisa. Ukuta zianguke na zianguke chini kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sitakubali kuta yoyote inizuie kukutana na baraka zangu. Naomba nawe pia usikubali kuta yoyote ikuzuie kukutana na baraka zako. Usikubali. Naomba Mungu akatende mambo makubwa katika maisha yetu. Naomba Mungu akaangushe kuta zote katika maisha yetu. Naomba Mungu kaangushe kila kitu, ili sisi kama watoto wa Mungu tusiwe na kitu ya kutuzuia kupiga hatua, tusiwe na vitu vya kutuzuia kuingia au kutoka. Watu wasitupimie maisha. Mungu ashatuweka huru. Mungu ameshatuweka nini? Huru. Mungu ameshatuweka huru. Naomba Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu, Mungu akaingilia kati na akatuondolee aina yote ya ukuta. Tunapoenda kusali, naomba usali sana. Sali, ambia Mungu, huu ukuta wa hii, ukuta wa uchawi unanizuia. Ukuta wa laana unanizuia. Tusali, tuuzunguke, tuuangushe. Maombi ya novena, maombi ya kutokata, kuendelea kuomba kila wakati. Maombi, tunataka maombi ya kila siku. Tunaposali kila siku, naye Mungu atafanya nini? Atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoenda kuomba, naomba Mungu atuongoze, atufungulie njia, na akaangushe ukuta zote. Ukuta wa Yeriko lazima uanguke. Sisi ni Waisraeli, sisi ni taifa teule lake nani? Mwenyezi Mungu. Na kama taifa teule lake Mwenyezi Mungu, lazima tukutane na baraka zetu. Watu wasituzuie kukutana na baraka zetu. Watu wasitufungie baraka zetu, lazima tukutane nazo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa watoto wako, nakushukuru kwamba kuta za mji zikaanguka chini kabisa. Tumekuwa na kuta nyingi katika maisha yetu ambazo zinatuzuia kusonga mbele na kufurahia zile baraka ambazo umetupa katika mkononi mwetu. Kuta za madeni, kuta za uchawi, kuta za kiushirikina, kuta za watu ambao wanatumia mamlaka zao kututesa, kuta za vitu vingi katika maisha yetu. Tunazunguka kwenye hizo kuta zianze kuyeyuka, zianze kuisha nguvu, zianze kuisha nguvu katika jina takatifu la Kristo. Zisiwe na mamlaka kwetu, zisiwe na mamlaka kwa taifa lake Mwenyezi Mungu, isiwe na mamlaka yote juu yetu. Sisi ni taifa lake Mwenyezi Mungu, sisi ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Aina yote ya ukuta ambao ulikuwa unatuzuia katika maisha ili tusisonge mbele, ili tusipate baraka, tunaanza kuiyeyusha na kuangusha, tunaanza kuiyeyusha na kuangusha. Ukuta zianze kuanguka in the mighty name of Jesus. Ukuta za kutopata kazi, za kutopata ndoa, za kutopata watoto, tunaziangusha zote katika jina takatifu la Kristo. Kuta za magonjwa ambazo zimeinuka katika maisha yetu ili kututesa, ili kufanya maisha yetu kuwa magumu, tunazikataa na kuziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu ya Yesu Kristo inaanza kutembea. Blood of Jesus, tembea katika maisha ya watoto wako ambao wananisikiliza saa hizi. Tembea ukiangusha hizo ukuta ambazo zinawazuia. Chochote ambacho kileo kinakuzuia wewe kusonga mbele, kupiga hatua katika maisha, tunaziondoa zote in the mighty name of Jesus. Tunaziondoa zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka juu yetu, hazina mamlaka juu yetu sisi watoto wake Mwenyezi Mungu. Mungu, sisi ni taifa lako. Umetuumba tufurahie maisha, umetuumbia tamali tutumie, na watu wametuzuia, wametunyima access kwenye hiyo mali. Tunaangusha ukuta na kuchukua, tunaangusha ukuta na kuchukua mali yetu. Tunachukua kazi, tunachukua vipaji, tunachukua promotion, tunachukua ndoa, tunachukua watoto, tunachukua maendeleo, tunachukua nyumba, miradi, mambo makubwa tunaichukua in the mighty name of Jesus. Tembea Yesu, tufungulie njia kwenye haya maombi, kwenye haya mapambano, tupambanie, tupiganie. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Damu ya miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu na ikafanya kazi. Mungu, usikubali sisi watoto wako tuendelee kuteseka. Usikubali tuendelee kuumia. Usikubali tuendelee kuteseka katika maisha. Tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Naachilia ushindi, naachilia mazuri, naachilia uponyaji, naachilia mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Ni kwa muda mrefu tumekuwa tukiteseka, tumekuwa tukisumbukana. Tuondolee na tuondolee kabisa. Ni wakati watoto wa Mungu kufurahia maisha kama watu wengine. Mungu haukutuumba tuteseke. Umetuumbia baraka nyingi, lakini wanadamu, watu wa roho mbaya, watu wa chuki, watu wa wivu wameinuka na kufanya maisha yetu kuwa magumu. Wameinuka na kufanya maisha yetu iwe magumu na iwe magumu kabisa. Ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo uwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu endelea kutulinda. Endelea kutulinda na kutukinga na mawazo ya shetani. Hiyo neema ya kuomba na kuzunguka, ya kufunga na kusali, neema ya Jericho Walk, ya maombi ya Yeriko, naomba iwe juu ya wote ambao wananisikiliza saa hizi. Mupokee hiyo neema ya maombi ya Yeriko. Mupokee hiyo neema ya maombi ya Yeriko ili muweze kuomba katika familia zenu, muweze kuomba hata mahali penyu pa kazi, muweze kuomba katika mtaa, muweze kuomba hata kwenye parokia yenyu iweze kusimama imara na kumtukuza Mungu. Uweze kutumia maombi ya Yeriko kuombea hata vitu ambavyo zinakaa ni ngumu katika maisha yako, ili Mungu aweze akakujalia wepesi. Mungu aweze kujalia nini? Wepesi katika maisha yako. Namshukuru Mungu Baba, namshukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake ya kila siku. Azidi kutuombea ushindi na azidi kutuombea mambo makubwa ya Mungu katika maisha yetu. Mpone, mpate amani na mpate ushindi na ulinzi mkubwa kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iwalinde. Na mnapoenda kusalia maombi, Mungu awape breakthrough katika maisha yenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awape nguvu. Naomba tuombe kabisa na tuhakikishe kuta zote zilizokuwa zinatuzuia kuingia au kutoka zimeanguka na zianguke chini kabisa. Uhakikishe zimeanguka chini kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Mungu awalinde, Mungu azidi kuwabariki na wapenda, tuzidi kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.